Na pengine kurekebisha kwa ajili ya kufanya vizuri mechi ambazo zinafuata?
Kwanza lazima tuseme kwamba timu inazidi kubadilika. Tumetoka kufungwa 5 na timu ya JKT ambayo naye ni timu bora, ina wachezaji zaidi ya 5 kwenye timu ya taifa. Na leo tumekuja kucheza na Yanga ambayo ina wachezaji zaidi ya 8, na ukiondoa wale walioondolewa kwenye timu ya taifa zaidi ya 10. Lakini leo matokeo umeona tumefungwa goli 2-0, lakini pia red card iliyotukuta katika kipindi cha kwanza kabisa na ilikuwa imetutoa katika mchezo. Kwa hiyo tunajua kwamba tutaitengeneza timu ili kadri siku zitakapokuja timu yetu iwe bora zaidi, na tuna kipindi cha mwezi mzima wa mazoezi, hichi tutakitumia kuirekebisha timu ili iwe timu bora zaidi.
Mwalimu, mechi nne za ugenini baada ya tarehe 9 Disemba, mmejipangaje kuhakikisha mechi za kanda ya Ziwa, mechi nne mnapata matokeo?
Mimi naamini kabisa kwamba katika mechi 4 za kanda ya Ziwa hatuwezi kukosa kurudi na pointi 6 au 7. Naamini hivyo kutokana na timu yangu ilivyo. Kwa hiyo tutajipanga kuhakikisha hayo matokeo tunayapata, na wakifanya vibaya zaidi basi tutaweza kutengeneza zaidi ya hizo pointi 7.
Mbali na pengine umesema wachezaji wako wengine bado chipukizi wachanga, kuna sababu nyingine ambayo pengine inapelekea timu yako sio nzuri sana, isiyo na ufanisi?
Moja kwamba wakazi wa Dodoma bado hawajatuunga moyo. Si umeona leo mipira tuliotumia yote ya Yanga. Sisi hatuna hata mpira mmoja ambao unaweza ukaonekana kama quality ukachezeka. Sasa utaifanyishaje timu mazoezi wakati hata mipira yenyewe sio mizuri? Tunakuja hapa mazoezini tunakuta nafasi ya kutumia uwanja mbovu na ndogo. Sasa unafanyaje? Bado kuna kazi kubwa ya kutengeneza soka la wanawake hapa mkoani Dodoma.